Na kusalimu popote ulipo kwa mamkizi ya lugha adhimu ya Kiswahili. Tanga ni jiji ambalo lipo kaskazini mwa Tanzania. Jiji hilo lina vivutio vingi sana vya kuvutia. Ndio maana wahenga wanasema tembea ujionee mengi, kama vile roundabout ambazo ni maarufu kama viplefti. Pia lina mazingira ya kuvutia kama vile Forodhani. Ukitupilia mbali sifa hiyo, ni maarufu sana kwa ukarimu wa wageni. Sio tu kwa wageni watokao katika maeneo mbalimbali, hata wenyewe kwa wenyewe ni wakarimu. Na hii ni kutokana na uwepo wa makabila mbalimbali jijini hapo. Miongoni mwa makabila yanayopatikana hapo ni Wasambaa, Wabondei, Wadigo pamoja na Wazigua. Na ukitupilia mbali sifa hiyo, jiji hilo linakadiriwa kuwa na idadi kubwa ya usafiri wa kipekee, sio pikipiki ya magurudumu mawili wala matatu kwa maana ya bajaji. Ili hali kuna usafiri mwingine wa kipekee jijini hapo. Hapa nazungumzia baiskeli. Usafiri wa baiskeli ni maarufu sana kwa miaka iliyopita. Umetumika sana katika maeneo mengi mbalimbali nchini Tanzania. Lakini kwa hivi sasa usafiri huo umetoweka katika maeneo mengi nchini hapa. Kitu cha kushangaza zaidi, jiji la Tanga bado kuna namba kubwa ya usafiri wa aina hii. Matumizi ya usafiri huu katika jiji hili umekuwa ukitumika maradufu zaidi kwa watumiaji na umefika mbali zaidi kwa kufanya usafiri huo kuwa usafirishaji wa abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kipindi cha nyuma katika jiji hilo na mikoa tofauti, ilikuwa usafiri huu ukitumika sana na watu wengi wamekuwa wakiutumia kwa namna moja ama nyingine kuweza kusafirisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ila kwa miaka hivi karibuni imekuwa ni tofauti zaidi. Lakini ukirejea katika jiji la Tanga utakutana na vyombo mbalimbali vya moto, lakini wakazi wa jiji hilo wamekuwa wakitumia usafiri huo na kudai ni salama zaidi kipindi cha usafirishaji wake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukisema ajira hakuna, basi hujaamua kujinasua kwenye changamoto ya umaskini. Hivyo basi, Ramadhani Idi ni miongoni mwa vijana walioamua kufanya kazi hiyo kwa moyo, na anasema anajivunia kwa kazi hiyo, kwani imemtoa kwenye wimbi la umasikini ambalo.
Majina yangu mimi naitwa Ramadhani Idi, bodaboda baskeli. Mimi nashauri tu waache kukaa mtaani, waache kukaa wakiombaomba watu, waje mtaani huku tufanye kazi. Hata kazi ya baskeli nao ni kazi pia. Kama umekosa kote kwa kufanya kazi, basi tafuta baskeli kama hii, endelee kufanya kazi, unaweza ukafanya mambo yako vizuri. Mimi ninachowaambia tu, nawaambia kwamba wafanye kazi, wasifanye sisi vijana tuonekane sisi ni waizi mtaani. Wafanye kazi, waje tufanye kazi. Kazi yoyote hiyo ni kazi, shida tu hiyo inakuingizia kipato. Wasipende kukaa mtaani wakategemea kupora watu usiku. Waje huku mtaani tufanye kazi ya bodaboda, nayo ni kazi pia, tunaweza tukapata hela na sisi tukaendelea kuishi vizuri tu. Mimi ninachoona ni uvivu, sio kwamba eti labda hapendi kufanya kazi apate hela, hamna. Anapenda asema sasa ni ule uvivu na kudharau. Mtu anatamani afanye kazi, apate kazi kubwa ambayo inamuingizia hela kubwa, anashindwa kujua kwamba hata kazi ndogo na hata kazi ambayo labda hiyo kazi ambayo anaidharau anaweza akaifanya na ikamuingizia hela kubwa. Kwa hiyo anaweza akakaa akasema, bwana, mimi siwezi nikafanya kazi ya baskeli kwa sababu kazi ya baskeli ya abiria mmoja unambeba kwa 500. Sasa 500 utajaza lini hela? Kwa hiyo ndo kile anachokifanya hao. Mtu anaona bora nikae tu kuliko nifanye kazi ya baskeli. Kwa hiyo unakuta muda mwingine sasa ndo ile mtu anakaa mtaani anashindwa kutafuta kazi ya baskeli, akifanya anakaa anategemea atapata kazi, kumbe hamna. Mwisho wa siku ndo ile amekaa amechoka, anaona sasa nitafanya nini, bora aingie tu mtaani aanze kukaba.
Katika pitapita zetu tukakutana na Faraji Juma ambaye pia ni mkazi wa jiji la Tanga ambaye anafanya kazi hiyo kwa muda mrefu zaidi. Ameeleza uzoefu wake katika kazi hiyo ya usafirishaji wa abiria kwa njia ya baiskeli jijini hapo, na yeye anaeleza uzoefu wake juu ya usafiri huu, kwani yeye alifanya kwa muda mrefu zaidi na kisha akaacha akaendelea na harakati zake nyingine za kuweza kujitafutia kipato, lakini muda si punde akarejea tena katika kufanya kazi hiyo.
Kwa jina naitwa Faraji Juma. Mimi zamani bwana nilikuwa nafanya kazi hii, lakini kwa sasa hivi kazi hii nimestopisha kidogo. Kulingana kwamba nimeona kwa sababu nimekaa muda mrefu kidogo kwenye hii kazi, Kaona kidogo ni change ili niangalie mazingira mengine.
Umefanya kazi kwa muda gani?
Kazi hii nimeifanya labda kwa muda kama miaka 3 hivi au 4.
Kwa sababu zipi ambazo zimekufanya labda ukaamua kuachana na hii kazi? Umepata kazi nyingine ama?
Sababu nimeachana na hii kazi, nimeamua tu mwenyewe kubadilisha mazingira. Ila sio kwamba nimeacha kwamba ni mbaya, kwa sababu riziki zinapatikana kama hivi. Ila nimeona tu kwamba ni change. Unaona bwana? Kupitia njia nyingine ya kupata riziki. Kwa sababu hii najua nimekaa nao kwa muda, nimejua ugumu wake, nimejua kipato chake kikoje. Kwa hiyo nikaona ni change kidogo, niangalie kazi nyingine. Kabla sijaacha kipindi hicho, wakati naifanya, kilichonivutia ni kwamba kidogo kipato kilikuwa kina mzunguko kidogo. Ila kadri siku zinavyoenda kazi hii ikaonekana kama imezoeleka sana. Alafu sasa zikaingia usafiri kibao. Kipindi hicho wakati tunaianza hii kazi ilikuwa bodaboda hizi hapa hamna, taxi hamna, sijui muda 2000 ilikuwa na tano hiyo. Na tano hiyo. Ilikuwa hamna usafiri wa pikipiki nyingi. Baskeli ndio ambazo zinajulikana. Lakini baada ya baskeli pikipiki kuwa nyingi, taxi sijui haisi, ndio baskeli zikawa kama hazina nani, kipato kinakuwa chini sasa. Unaona bwana, kwa sababu kama ushindani ushakuwa mwingi. Sasa hii kile kipato ambacho ulikuwa unapata kwenye baskeli, kama kwa siku ulikuwa unapata 15, utajikuta unapata 5000, 6,000, 7. Sasa jinsi siku inavyoenda ndio ukaona kama kipato kinazidi ku, lakini sasa nikaona nimekaa na hii kazi muda mrefu nini, sasa naijua ugumu wake. Sasa bora ni change kidogo, niwe ni kazi nyingine kwenye kupitia kipato kingine. Naona bwana.
Sasa unawaambia nini watu ambao wanatamani kufanya kazi hii na wewe ulifanya ukaiacha?
Mimi naambia tu kwamba watu wapambane. Watu waendelee kupambana, ila mwisho sio kazi hii. Kazi hii kila kazi na mwisho wake. Kila kazi na mwisho wake. Unaweza ukafanya kazi hii muda mrefu, ukiona kama haina nani, unabidi uchange, uangalie sehemu nyingine. Sasa kwa ujumla naambia tu kwamba watu wapambane. Watu wapambane, kikubwa usiibe cha mtu. Ina maana wewe ukipata 2000 3000 rizika nayo hiyo. Basi. Ila maisha sio kwamba ndio umefikia mwisho. Inabidi uendelee kupambana ili baadaye tena uendelee kupata nafasi nyingine ili uendelee na kazi.
Kwa mwaka 2000 mpaka wa miaka hii 2023, labda kazi hii imekuwa kwa kiasi gani ama imedidimia kwa kiasi gani?
Kwa kazi hii sasa hivi mimi naona imedidimia zaidi. Tofauti na miaka hiyo ambayo tulikuwa tutafanya sisi. Sasa hivi tunaweza tukakaa hapa tangu nije nimekuja saa 2 asubuhi hapa. Nimeenda kwenye mambo yangu, nimezunguka, nimekuja nimekaa na wenzangu hapo, lakini kama masaa mawili yameisha. Kwa kweli sijaona baskeli toka safari hata 2 au 3 hapa. Tumekaa wote mpaka sasa hivi hapa unavyotuona. Sijaona mtu ametoka safari labda zaidi ya 2 au 3. Labda ametoka safari hii moja, akija amekaa saa nzima limeisha. Lakini sisi zamani tutafanya, mtu huwezi kukaa masaa mawili umekaa, unakaa labda dakika 2 twende. Na ukirudi barabarani kama hivyo unarudi na mtu. Unaenda unarudi na mtu. Lakini sasa hivi unapeleka mtu hapa, atakwambia nipeleke hapa na huko Mwahaga nani wapi? Mawazo huko. Anakuambia nina 500. Sasa unatoka Mawazo mpaka unarudi hapa hujapata abiria hata mmoja, umechoka. Alafu una 500 mfukoni. Mwingine anakuambia bwana naenda zangu Makolola. Makolola bwana 1000, hataki, anakuambia nina 500. Sasa ukiangalia hapo uchumi, je, upo au haupo?
Kwa kipindi cha miaka 2000 mpaka 2023, ilikuwa ni bei ni hiyo hiyo 500 au ilikuja kabadilika?
Bei kidogo ilikuwa chini, ila ilikuwa na thamani kidogo. Kwa sababu kipindi hicho tulipeleka abiria mpaka Kisosola kwa minji hiyo mpaka 300, 400. Unaona bwana? Lakini ilikuwa ina, kwa sababu ina thamani. Kwa sababu unaweza ukiwa na 500 mfukoni kipindi hicho unaweza ukala chapati tena maharage tena na chai pia ukasikia kwamba mmekula. Lakini sasa hivi 500 ukimpeleka mtu 500 labda Kisosola umeumia. Unaona bwana?
Ukimpeleka mtu mwambie, mtu anakuambia nipeleke Kisosola. Alafu Kisosola unarudi hapa umechoka, alafu 500 mfukoni. Namba kwamba hata kula chochote haitoshi, haikizi. Sasa ukiangalia ni bora tu nitulie kuliko kwenda mpaka huko mrudi nimechoka, alafu hela no leo nipeleke huko pia haitoshi kukizi. Unaona bwana?
Sasa
Aisee, mimi naona kidogo bora kwenye pikipiki. Kidogo japokuwa hali ya kipato sawa, sio haijapishana sana, ila kidogo pikipiki kwa sababu humenyani sana. Ila sasa changamoto kwenye pikipiki nayo ni kumpeleka abiria mbali, alafu wewe ukiwa unatumia mafuta. Unaweza ukampeleka abiria hapa na Mwang'ombe, alafu unampeleka kwa 1000. Alafu ukirudi hivi utakuwa umetumia lita imeisha. Sasa je, hapo utakuwa una hasara au huna? Maana ni hasara.
kwa hiyo faida wanaoipata watu wa baiskeli na watu wa pikipiki ni zipi sasa? Tuzungumzie hasa kwenye baiskeli.
Faida.
Wanapata faida gani?
Faida. Mimi naona faida huko kwenye baskeli kwa sasa hivi ni changamoto. Ni changamoto. Yaani ukitazama kwenye baskeli sasa hivi blaza, changamoto. Hamna kitu, kwa sababu unaweza ukashinda mpaka jioni una shilingi 4000 5000, alafu nyumbani kuna watoto. Sasa ukiamka kwanza ukifika jioni mtoto awe atakakula, au sio? Ukiamka asubuhi 5000 ile ile.
Sasa kupata kiasi hicho 4,000 mpaka 5,000 mpaka jioni, je, ni sawa na kukaa tu bila kufanya kazi yoyote?
Yaani tofauti na kukaa tu bila kufanya kazi yote, ila tunazungumzia kwenye uhalisia wa matumizi inakuwa chini sana. Ila haitofauti na mtu anayekaa tu, kwa sababu umetoka umeipata. Tofauti na kukaa tu umelala nyumbani useme 5000 nitaipata, hapana. Lazima utoke upambane. Ukipata 5000 6000, haya ndio riziki yako Mungu akupangia.
Bali tukaendelea kungofua mnofu kwa pamoja, kuendelea kusaka harakati za vijana hawa waliojiajiri katika kazi hii ya bodaboda. Na hapa tukakutana na Umali Hussein ambaye ni mkazi wa jiji la Tanga.
Nijiajiri mwenyewe kupitia baskeli. Nashukuru Mungu mpaka dakika hii bado nipo kwenye baskeli. Ya. Nimeona ukifanya kazi kama baskeli ya bodaboda unajua mitaa mingi sana. Mfano nilikuwa sikujui kwa Njeka, kwa Dongo, Sahale, lakini kufanya hii kazi ya baskeli nikajua mitaa mingi sana. Ya, ndio hivyo.
Faida zipi sasa? Ukiacha mbali kijana Umari Hussein amefika mbali zaidi, alijaribu kufanya kazi na vijana wenzake ambao wao pengine hawana uwezo hata wa kuweza kupata hiyo baisikeli na kufanya kazi hiyo ya bodaboda. Akaamua kuwaajiri vijana hao na kisha akaamua kufanya nao kazi kwa pamoja. Ila changamoto yake kubwa ikawa vijana hao ni uaminifu.
Yani vijana mimi ninavyowaambia vijana tufanye tuje tufanye kazi. Kwa sababu kazi ndio msingi wa maisha. Kwa sababu wewe unaweza unicheke mimi naendesha baskeli, usinicheke kwa sababu baskeli bwana wewe unachukulia poa baskeli. Lakini mimi jioni ikifika mimi na enjoy na familia yangu. Unanikuta nimeshika mikumi, minane, lakini sio sawa na kukaa maskani. Ya.
Hebu
Na mwaka wa pili nayo bodaboda baskeli. Mwaka wa pili.
labda ni vitu vipi ambavyo vinakupa ari ya kuweza kufanya kuto kuchoka kuifanya kazi hii?
Siwezi kuchoka kwa sababu ni kazi ambayo sina na plani ya kuondoka huku niende kwengine, lakini bado ninayo kwa sababu malengo yangu bado yanastahili kuendelea na baskeli.
Umesema umeamua kujiajiri kwenye baiskeli.
Na
Hujawahi kuwaza kumiliki baiskeli nyingi ambazo utakwenda kuwapa vijana wenzako ambao hawana kazi ili waweze kujinasua katika changamoto ya kiuchumi?
unajua nini blaza, kumiliki baskeli kuna changamoto yake. Mimi binafsi nilikuwa nimeanza kuajiri vijana, lakini vijana wenyewe wanatukatisha tamaa sisi waajiri. Kwa sababu unamkuta mtu unampa baskeli, lakini kama mmepeana mkataba hatoleta mzigo kwa muda unaotakiwa. Kama umempa hesabu utakuta siku inafika hata kuletea pesa, siku ya pili anakuletea hela nusu, anakuambia nyingine. Sasa unatukuta bora tufanye tu kazi yetu hii, tukipata chochote kitu tuweke malengo mengine, ili mradi baadaye kama tunanunua pikipiki kama nini, maisha yaendelee.
Kwa maana hiyo uaminifu kwa Sambamba na hayo, waendesha baiskeli katika jiji hilo ambao hufanya kazi maarufu kama bodaboda pia wameeleza changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikiwakumba wao kama wafanyakazi wa kazi hiyo.
Changamoto zipo, changamoto zipo tena ni nyingi, lakini jinsi zilivyokuwepo changamoto tunakubaliana nazo kwa sababu ni kazi yetu, ndio tunaitegemea katika maisha yetu.
Changamoto kama abiria anakuja anaenda safari fulani sehemu fulani, alafu unakuta bei yake anaipanga yeye na wewe ni vitu viwili tofauti. Kama changamoto moja hiyo ambayo. Ya pili ni changamoto za barabarani, kwa sababu wenzetu hawa pikipiki usipoangalia wanakubeta kama hivi.
Changamoto zipo nyingi, tena nyingi sana. Maana yani unaweza ukakuta mtu unambeba hapa anakwambia bwana nipeleke sehemu fulani, alafu unakuta sehemu yenyewe anayekwambia ni mbali, alafu anataka hela, anataja hela anayotaka yeye. Ukimwambia bwana sehemu hiyo naenda kwa shilingi fulani, anakataa, anasema bwana mimi sina kama hiyo. Muda ule anavong'ang'ana yeye umpeleke kwa hela yake anayotaka, unaangalia mwenyewe sasa kama mfukoni utakuwa unayo hela ya kutosha, basi namwambia basi wewe nenda tu katafute mtu mwingine. Kama huna basi inabidi uende tu vile vile.
Na hapa wanatoa wito wao kwa abiria ama wateja wao ambao wamekuwa wakitumia usafiri huo na wamekuwa na tabia za kuweza kuwakandamiza ama kuwachukulia ni wanyonge katika kazi hiyo, na hapa wanapaza sauti yao.
Mimi ninachoomba tu jamii na abiria pia naomba wasichukulie kama sisi tuna hizi kazi, na maana kama vile ndo tushakosa kila kitu ndo tunafanya kazi hizi hapa, hamna. Yaani watuone sasa kama sisi na sisi tupo kazini. Kwa hiyo wasilete dharau kwenye kazi zetu. Mtu akikwambia bwana naenda kwa sehemu fulani, naenda shilingi, nataka unipe shilingi fulani, basi kama unayo itoe tu, kama huna basi wewe muombe bwana, mimi sina ila nina shilingi fulani, naomba nipeleke, ili wasitumie ubabe kupeleka sehemu ambazo haistahili kupeleka kwa hela yao.
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, hakuna lenye mwanzo pia likakosa kuwa na mwisho. Mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa makala fupi iliyokuwa ikiangazia zaidi kuhusiana na usafiri wa baiskeli katika jiji la Tanga ambao umekuwa ukitumika maradufu katika kusafirishia watu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Msimulizi wa makala hii naitwa Ibrahim Mgaza, kwa niaba tu ya wote, kwa heri.